Inawezekana si wakongwe, lakini ni klabu kubwa. Inawezekana si wakongwe kama vilabu fulani, lakini ni klabu kubwa, kwa maana mzigo tulionao ni mkubwa na aina ya wachezaji tulionao wana level kubwa, kwa sababu leo unazungumzia tuna wachezaji kama kina Tafadzwa Kutinyu, mchezaji wa timu ya taifa ya Zimbabwe, aliongoza timu ya taifa ya Zimbabwe kule Afrika. Tuna kina Shafiki Batambuze, tuna kina Nizar Fani, wachezaji wakubwa sana. Kuna wachezaji ambao tuko nao kama club, watu wametuleta ofa kwamba wanahitaji kuwanunua, na hii ni baraka kwetu na ni fursa kwa klabu yetu kuona kwamba kumbe kuna vilabu vinaweza vikawa vinaangalia Singida United kwa jicho kubwa. Tuna ofa za nje ya nchi ambazo zinahitaji wachezaji. Akina Tafadzwa Kutinyu anahitajika South Africa huko kwenda kucheza mpira, lakini hapa hapa ndani kuna vilabu vinamhitaji. Watu kama Azam wameshaleta tayari maombi ya kumhitaji Tafadzwa Kutinyu. Kwa hiyo tuko kuna majadiliano na Azam kuhusu mchezaji huyu. Lakini pili, tuna wachezaji wengine ambao wana ofa mbalimbali ambao ndio Shafiki Batambuze, mmoja kati ya beki wa kushoto mzuri sana kwenye msimamo wa ligi. Nadhani the best back kwenye mkono wa kushoto kwenye ligi, naye pia ana ofa nyingi ambazo anatakiwa aende akazitumikie nje. Na moja kati ya usajili ambao tumeufanya na nadhani inaweza kuwa ni maumivu kwenye vilabu fulani fulani ambavyo havikutegemea kwamba leo tunaweza kuwa na huyu mchezaji mbele yetu, kwa sababu kelele zimekuwa ni nyingi mitandaoni, kuna magrupu ya WhatsApp huko kwamba kuna mchezaji huyu anayehamisha sajili huko, sajili huko, lakini tuna mchezaji wetu anaitwa Tiba John au John Tiba George. Huyu ni mchezaji alikuwa Ndanda, mmoja kati ya mchezaji ambaye ameisumbua sana Yanga kwenye ile mechi, lakini pia ana uwezo mkubwa kwa watu ambao wanafuatilia. Huyu Tiba John ni mchezaji wetu ambaye tumemsajili leo na tunamkaribisha kwa maana kwenye klabu yetu. Tunamsajili. Huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Singida United. Ametua kwenye klabu yetu, anatokea Ndanda. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya mchezaji ambao unaweza ukavaa. Ni moja kati ya mchezaji ambaye tumemsajili. Ana mkandarasi, ameingia kandarasi ya kuitumikia Singida United kwa muda wa miaka 3. Na sisi usajili wetu wa mwaka huu tumeshajifunza kitu. Mikataba ya miaka miwili miwili imekuwa ni shida sana. Kwa sisi mchezaji wetu Tiba John ameingia kandarasi ya kutumikia Singida United kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo atakuwa ni mchezaji wetu wa klabu ya Singida United. Lakini tuna michuano mbele ya SportPesa ambayo inaenda kufanyika Kenya. Moja kati ya usajili ambao tumeanza kufanya, kwa maana tumeanza kufanya kwa ajili ya kuenda kuangalia ni nini wanaweza kutudeliver, kwa sababu leo tuna mchezaji Felipe Dos Santos ambaye ametokea Brazil. Huyu ni mchezaji aliyetokea Brazil. Ni mchezaji ambaye ametokea Brazil, ameingia hapa na wiki 2, kwa maana anafanya mazoezi na wenzake kwa ajili ya kukopa, lakini kikubwa ni sisi tunatamani kumuona akifanya nini kwenye michuano ya SportPesa ili tusaini makubaliano naye. Makubaliano naye ni ya miaka 2 ambayo hadi sasa tumefikia, lakini hatujaweka bado peni yetu chini kwa sababu mchezaji huyu anahitaji kucheza kwanza SportPesa ili aone kama anaweza kufit kwenye mazingira. Lakini kimsingi sisi tunaamini kwa jinsi ambavyo tumefuatilia kwa vyanzo vyetu, kwa scouting ambayo tumekuwa tukifanya, mchezaji huyu Felipe Dos Santos Oliveira kutoka Brazil. Msishangae, sio kwa sababu ni akina wale Brazil wengine wa zile timu zingine, lakini huyu ni Brazil original. Ametokea Sao Paulo, kule ndio alikotoka, kwenye nchi ya Brazil. Karibu sana in Singida United. Huyu ni mchezaji wetu anaitwa Felipe, anatokea Brazil. Thank you. You can wait. Huyu ametokea Brazil. Lakini huyu ni striker. Yule pale ni winger. Huyu John ni winger, lakini huyu ni striker kwa maana anacheza namba 9. Lakini pia na Mwanya. Kumbuka kwamba tuna wachezaji tunahitaji kuongeza kwenye kikosi. Peke yake hawezi kutosha. Tumemwongeza mchezaji anaitwa Amara Diaby. Huyu ni Mwafrika. Mwafrika kwa maana mwaka huu amecheza Champions League. Na mcheza Champions League akiwa na ASEC Mimosas. Mwaka huu anaitwa Diaby, na huyu ni namba 6, ni midfielder. Ni midfielder mzuri ambaye sisi kwa tumefuatilia na hata kwa mapendekezo ya kuona tunampata klabu kubwa kama ASEC Mimosas, na nyinyi wengi mkimsikia. Diaby Amara. This one is our player. Huyu ni mchezaji wetu anaitwa Amara Diaby, anatokea Ivory Coast, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast kwa maana ya under 20. Anaitumikia timu ya taifa ya Ivory Coast. Kitu kikubwa kingine Sasa tujaishia hapa. Usajili wachezaji ambao amekuwa mkiwasikia tunafanya usajili, kuna watu ambao tunaendelea kufanya usajili, lakini bado hatujamalizana mikataba na vilabu vyao. Kwa hiyo lazima tuweke pending kwanza, kwa sababu mikataba na vilabu vyao bado hatujafikia mwisho. Lakini tumeshaanza kusajili wachezaji kadhaa, tumeongeza mbele wachezaji wengine, na hii inatokana ni kwa sababu tunaongeza hivi, si kwamba hao wanavyokuja kuna wengine wanabaki. Kuna wachezaji ndani ya klabu wataondoka mwishoni mwa msimu, kwa maana wameshaanza kununuliwa, na football is business. Mpira ni biashara. Kwa hiyo kama mpira ni biashara, sisi hatuwezi kukaa na mchezaji kwa miaka 4 au miwili aje kaja kaondoka for free. Leo tuna mchezaji Tafaza Coutinho ana contract ya 2 years ndani ya klabu. Ukiendelea kukaa naye mwisho wa siku atamaliza mkataba na anaondoka for free. So hujafanya biashara. Kwa sisi kama management, vilabu vinavyoleta offer kwa ajili ya kuchukua wachezaji tunawapa, kwa sababu tunapiga mahesabu kwamba amesaidia klabu kwa kiwango gani na muda uliobaki ni kwa kiasi gani, tunamuuza. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao tumeshasajili kwenye vilabu, hatuhitaji kuwatangaza kwa sasa. Nadhani tutatangaza siku nyingi, kwa sababu nina hofu sana ya kuzua taharuki.
Alright. Naitwa Singo Mtambalike, Rich Rich, the gentleman number one. Unaangalia Global TV number one.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.